Embarambamba! Embarambamba! Embarambamba!
Oh.
Naona chokoza wewe.
Hakuna
Nasikia umesema ati upigwe fine ya mama yake ama
ya nani?
Utamuuliza baadaye, utamuuliza baadaye. Utamuuliza baadaye, wewe relax. Wewe nyamaza.
Ako sawa.
Sawa sawa. Haya tumpe time aseme, alafu swali itakuja baadaye.
Akijaribu kukimbia hapo. Wacha niweke hii hapa.
Swali itakuja baadaye. Bro.
Kuja usimama hapa, kuja simama. Wewe tusikie hivi.
Utakimbia?
Ah bana.
Hapa kimbia tuko na yeye leo.
Sawa.
Haya, wakati wa Jacaranda, jina langu naitwa Embarambamba. Last time nilikuwa hapa ngawaambia naitwa the best gospel msanii people have nowadays from Nairobi, Kenya, Nyanza, Kisii. Lakini kutoka hapa ngapata maneno natakiwa jela. Kama siwezi kulipa 6 million natakiwa nifungwe miaka 7.
warudishe kura ile waliiba kwanza ndio.
Ona kidogo tu. Ona.
Watu wakuja, keep distance.
Bro, kujeni hivi kwanza.
Keep distance.
Kujeni tu hivi kwanza.
Sergeant at arms. Embarambamba is safe.
Tukue tuna order, tusonge tu karibu kwanza.
Kwani unanini watu?
Haya.
Umeweka picha yako usiweke.
Oya sasa, mtulie aongee, alafu swali tunasonga baadaye, sio?
Mimi nakula na
Haya, kwa sauti anza tu bro.
Haya, jina langu naitwa Embarambamba. Ni msanii wa gospel, the best gospel artist people have nowadays from Nairobi, Kenya, Nyanza, Kisii. Yaani kwa Kiswahili tunasema msanii anayependwa kwa sasa kutoka eneo ya Nyanza, Kisii. Kwa maneno ya hii kupeleka Mungu, kupeleka watu juu mbinguni, kuwaingiza ndani namna hiyo. Last time nilikuwa hapa wapendwa, nilikuja hapa kujitetea vile Nuru alisema Amosi 1 hour
siku manane songa songa.
siku wa maana kuna mwingine hapa sija songa songa. Nilikuja hapa kujitetea ili kuambia Wakenya nyimbo zangu kama ile ya kusimama nilikuwa namaanisha hivi. Lakini kutoka kufika huko town Nairobi ngaambiwa next unatakiwa kufungwa kuja ofisi mapema, haitolipe 1 million point 4 ama ufungwe miaka 7. Mimi sikuwa na shida, ngakimbia hapo kwa ofisi hapo Kencom, ngaenda kusikia mashtaka. Mashtaka sasa, hii nyimbo ilitoka Kunyandue ndiye ilikuja kunivuruga. Mimi tafadhali nilikuwa mzuri. Sasa ile Nyakunyandue tulionekana na yeye tukifanya korapo. Sasa wakati wanatafuta Nyandue wakafanya kuna korapo tumefanya nikiweka skati, wakasema huyu ndio huyu. Huyu ndiye amesema hivyo.
Mulikuwa na nyandua nini?
Ulikuwa mnanyandua nini?
Sasa juzi mliniona nikiwa National Assembly pale mahali waheshimiwa wanapatikana wachumbe
Senate.
Yes,
Senate. Alafu ngaenda Senate, tulikuwa na kina Daktari Ezekiel yule ametusimamia kama wasanii, tulikuwa na Osoro, tulikuwa na hawa Kenya Film Sport.
Nini wewe pia ukanga wewe.
Alafu wakati
Kanga.
Punguze pombe usikiange
nilifika hapo,
Wewe hapa mgani?
wewe.
Wewe tunakulaga kuku.
walikuwa wanaketi, tulikuwa na kwa viongozi kutoka Nyanza na wa Kisii. Viongozi wa Chumbe walikuwa hapo na wengine kutoka Nyanza walikuwa hapo, wakaketi wakaongea. Sasa nikaambiwa namba 1, niliambiwa nisimame, niliambiwa nilipe, nisitoe wimbo mwingine, nilipe 6 million. Alafu sasa Osoro huyu mheshimiwa Silvanus akawaambia namba 1, tunataka muache Embarambamba huru kwanza, yaani afanye nyimbo zake msimufunge. Alafu Duncan anaitwa Duncan Omari
Omari.
Omari.
akawaambia hii kitu tafadhali tuongee nje ya yani ya koti, yani kuongee kama wasee huko wasilete koti. Wakakubali, wakasema wataketi waongee nje ya koti juu hiyo ya maneno ya Embarambamba na hiyo 6 million wataelewana pole pole. Lakini kabla sijafanya, yani sijasema hivyo, nilikuwa na shida hapo ndani, shida mbili. Number 1, shida ya matamshi ya nyimbo. Wanasema ndani ya nyimbo napata inasema Injili imesimama, Injili ya Yesu, lakini kwa title nje inasema imesimama. Sasa wanasema ya Yesu, nimetoa Yesu, nimeweka kusimama peke yake.
Ya Yesu ametoa.
Alafu kwa katafuta nyingine inasema Yesu ni mwagie. Ukaenda kutafuta nje wakapata inaandikwa mwaga. Lakini huko ndani inasema Yesu ni mwagi. Wakasema nirekebishe titles ya nyimbo zangu isikuwe kama ile ya uchafu uchafu. Alafu nikatoa nyimbo 500.
Wakati nilitoa 500 nyimbo, unajua ukitoa kama Mosi wana wataweza kunikubali na mimi. Ukitoa nyimbo moja unapoteza wafuasi wako 1000. Ukitoa nyimbo mbili unapoteza wengine. Sasa nyimbo nilitoa ni 500, sile walisema iko na uchafu. Ngatoa nyimbo 500. Kantuli zenye zinatuangalia kutoka ng'ambo kama mimi Embarambamba, niliwaambia siko 91.
Mnakuanga na umoso wana.
Yawa.
91. Kantuli saa hii nimepoteza saa hii.
Hii mdomo yangu hiyo umezoea.
Ni kantuli 20.
Na umeizoea.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kantuli zilikuwa zinaniangalia ni kantuli 61, yani 91.
Yes.
Lakini wakati nimedelete nyimbo 500 nimepoteza kantuli 20. Alafu nimepoteza na wafuasi kidogo. Na kulipwa siku sikulipwa kwa sababu lazima tena nipembeleze watu waangalie zile nyimbo zimepaka. Kwa sababu wengine walikuwa wanapenda niko uchi kwa Mungu, niko uchi. Wengine wakati waliona nimetoa kwa mtandao walisema tuangalie kitu yoyote, wakatoka.
Wakatoka.
Kwa hivyo nimetoa wafuasi, lakini munivumilie.
Na mtu akizaliwa sana zalo sio uchi.
Yeah, bwana ni nini bwana?
Nini tutulie.
Wewe. Unyamaze.
Si atulie.
Wewe.
Tuko na mgeni bana.
Mtu akizaliwa sana kwanza uchi.
Tuko na mgeni atulie bana.
Wewe. Relax bwana.
Tuko na mgeni bana, tulie bana.
Haya.
Order, order, order. Endelea bro.
Kitu ngine ninaomba mafans wote na wale wa Kenya wako nje ya nchi zingine, please, wakati nimeondoa hii ya uchafu, sasa nimekuwa clean. Sasa naomba media zote za Kenya hapa, ma TV, ma radio ya makabila yote, mliogopa kucheza nyimbo zangu kwa mtandao, vile mnacheza wengine kutoka nje, please naomba ma TV na mimi munikumbuke wakati wa Sunday, Saturday, munikumbuke hata wimbo moja mnacheza kwa TV ama kwa radio zenu, ili munisupport kama msanii wa Kenya. Msikae kupromote wale kwa nje sana, mtusahau hapa nyumbani. Sasa walimaliza wakisema wataongea nje ya bunge maneno polepole, nikiendelea kujipanga kusaliwa mpya. Saa hii nitasaliwa mpya.
You are born again. Wataka ushike.
Bwana niko
Funga mapua yake.
Sasa bana. You are born again.
Wacha bwana.
Amesema hivi. Sawa, unyamaze. Nini wewe?
Wacha TikTok hapa bwana.
Unyamaze bana. Unyamaze.
Wacha TikTok hapa.
Baba. Embarambamba is born again.
Wewe peleka yeye huko.
Peleka yeye huko.
Enda na yeye. Sawa, order, order.
Oda.
Haya.
Wanajua sasa watu wa mili wakiangalia wanasema hii ni mfuasi wangu Embarambamba ameleta wazimu Kenya. By the way, number one Onuru, ninakushukuru kwa sababu kama si kuongea kwenu si kujua maneno ilikuwa inaendelea kwa serikali, kwa sababu mliongea mkafikiria huyu William Gitumbe ni Mkisii, William Gitumbe ni Mluhya, ameoa Mkamba, anakaa huko Eldoret. Sasa ni ile sasa jina langu kutoka Kisii liko sasa ngaonekana kama ni mimi nimeimba. Namba mbili napigia hii Jacaranda, county assembly ya Jacaranda tunasema
Bunge la wananchi.
Bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi.
bunge ya wananchi hapa Jacaranda.
Yes.
Ninawashukuru, lakini hizi miti zote muko hapa tafadhali. Na nyinyi tulipata mashabiki wengi kwa siku moja. Embarambamba anaangaliwa na watu milioni 5 kwa siku moja akitoa wimbo. Lakini unapata kuna wengine wanaangalia nyimbo hawajui kusubscribe, yani hawajui kufinya kengele.
Yes.
Kwa hivyo hawa watu walinipiga piga kidogo, naomba na wao muwasupport kwa subscribe zao, kwa sababu saa hii vile imeonekana Embarambamba atakuwa kingi kutoka Kenya, nitakuwa kingi ya gospel.
Kulia.
Wachana hii maneno ngine sasa.
Kulia.
Ni mwende wazimu wetu.
Unajua hizi vitu ni za maana. Wewe unaweka jokes.
Relax.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Anakupea 50 bob unaenda, anakupea.
Munisupportie huyu, mumusubscribe. Alafu kuna kitu kingine tutaweza kufanya ya matopa hapa Jacaranda siku moja. Musupport ya Mosi 1 hour, hata hii kitu anasingiza 1 hour, 1 hour. Musupport na yule mwingine
Kwani amesoma mpaka wapi? Wala ni mtoto wa shule.
Ya, bwana.
ili
Okanga anafaa aende shule. Ako hapa. Asitoke.
Kuwa in order, please, kuwa in order. Kuwa in order.
Order, which kind of order? Ya nani bwana?
Si wewe ni baba ya mtu?
ngoja kidogo. Haya. Haya. Nitamalizia hapo.
Sawa, nimenyamaza.
Nitamalizia hapo, wengine wale watauliza ama wapongeze, nitaweza kuwaruhusu.
Swali. Yes. Yes. Sawa, sawa, order kidogo. Ona bro.
Tusonge tu sasa, hata kama si nje ya bunge kidogo tu. Fungua kidogo tu ndio tusikie swali sasa. Panua. Panua Embarambamba muoge.
Panua usibembeleze Embarambamba.
Oh, ona bro, hata watu wa media wanasema msonge tu kidogo tu hivi tu.
Hao watu wako nyuma ya watu wa media, msonge.
Ah, watu si watu wa media, wewe sikia swali.
Nasema watu wenye wako nyuma
Sikia Kiswahili. Wenye wako nyuma ya watu wa media wasonge tu kidogo hivi. Sawa. Haya, haya. Oda kidogo. Tunataka hata watu wa wakianani wako na swali. Weka tu mkono juu.
Kwa manane alikuwa na
Ah, ngoja tu. Wenye wako na swali.
kwa manane hana swali. Wewe unataka kuvuruga mkutano.
Sina swali aje? Kwa nini
Wenye wako na swali.
Ama kupongeza.
Omos number 1, number 2. Okanga number 2, number 3 hapo, number 4, number 4, number 5. Sawa, aje tuanze na hao watu wa 5.
usiku wa manane?
Ataongea.
Wait, wait.
Usiku wa manane lazima usiseme leo nilitaka kusema point na mambo ya kutulia kwa arrogance hapa, tulikuwa mtu lazima leo lazima
Sawa, Omos. Ngoja tu kidogo, ngoja tu Omos, Omos. Nimekuomba tu kama kiongozi, si ndio? Ona bro, ona.
Wewe
ni mimi, ni mimi ukisema wewe ni mimi
Sawa, ni wewe kuja, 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 anza.
wewe wewe
Anza na swali.
kila siku.
wewe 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 wewe
Anza na swali.
Sawa, leta niongee.
Anza na swali.
Paniteko bwana.
Penji penjo.
Ati kila saa micro mtu akishika na
Uliza swali.
Wewe
ni mimi, ni mimi.
Uliza swali basi.
Haya,
Uliza swali.
asante sana kwa kukaribisha Embarambamba again, na ni kitu muhimu kutetea mwenzetu kama msanii, na ni kitu muhimu katika hii dunia.
Yes. Yeah.
Ambapo msanii wetu anataka kudhulumiwa, anataka
Unampongeza au unauliza swali? Uliza swali.
nataka Embarambamba Iparambamba. Hapa mimi ni usiku wa manane. Leo nataka kusema hivi, wanasemaga nimelewa, ni huo moshi wana hawa swali gani?
Uliza swali bwana. Hiyo ni swali.
Ah, wewe leta anipe niongee, nataka kuongea bwana.
Uliza swali. Hapana, uliza swali. Uliza swali.
wewe,
Okay.
uliza swali.
Wasitoe rafiki yako nje.
Msikie hapo.
Haya,
Uliza swali. Usiseme asanti.
Swali, swali. Tumpe time.
Tunataka kwenda kwa guru zetu tupeleke Embarambamba, ni msanii wetu wa Kenya. Lazima tumweke pale.
Leo utatoa jasho.
Kwani wasanii wengine watoke Tanzania wakuja wang'ara hapa na tuko na wetu hapa.
Swali.
sema hivi, katika Kenya yetu hii tuko na wasanii na tuko na wasanii kama Okanga, tuko na wengine huko.
Ongelea huyu. Wewe Omos ongea. Omos kuja ongea. Hapana, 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 hapana. Omos kuja ongea.
Nataka kuongea ni
Omos, no. No, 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 no. Wewe peleka mchezo huko.
Wewe huyu jamaa. Toe
Kwetu. Wanapeleka mchezo huko bwana. Wa serious bwana.
Okanga uliza. Haya.
Sawa, swali kwa Okanga.
Asanteni sana Speaker, mimi sina swali.
Yes.
But mimi nataka